Mtazamaji, wanasoka wa kongwe akiwemo John Bobby Ogolla maarufu kama 6 Million Dollar Man na Josphat Murila almaarufu kama Controller wamewarai rais wa FKF Hussein Mohamed na naibu wake McDonald Mariga kuimarisha kandanda ya humu nchini ili kuacha alama wakati ambapo wataondoka katika nafasi zao za uongozi. Mwanaspoti wetu Yoshua Makori alisema nao, hebu sasa tusikilize walisema nini haswa.
Uongozi mpya wa shirikisho la mpira miguu Kenya chini ya Hussein Mohamed na Mariga, unauonaje na utawapa ushauri gani?
Watukumbuke wale ambao tumekuwa kwa mpira. Nasikia ile group ilitoka ili mess game sana. Ile group ilitoka ili mess game, na wafanye haraka, wasicheleweshe, na wawe watu wa ukweli. Nasikia sio mambo ya kupromise vitu na mfanyi. Hiyo naweza sema na wakuwe watu waaminifu. Hiyo ndio naweza sema, hakuna story ingine, because pale umeenda kuserve watu, nasikia sio kujiserve wewe mwenyewe. Tengeza mpira, tutakukumbuka nayo. Ndio tulikuwa tunacheza sisi pia, ndio tunakumbuka mpaka leo.
Kitu cha kwanza ningewaeleza kwanza, wakae wajipange. Wanapojipanga ni wakumbuke hawako huko juu peke yake, tuko na wale mahali walitoka na walipeana ahadi. Hiyo ahadi ni lazima anze kuitekeleza. Kitu cha kwanza walisema a fresh start. Hiyo iko maana mengi sana. When you tell somebody a fresh start, unamweleza sahau hiyo, tuko na yale yanakuja na ni mazuri. Kwa hivyo wachezaji wa zamani na wa sasa wanatarajia hiyo mazuri, na ikiwa ataanza kutoa hiyo mazuri, watamsaidia na kumjenga tena aendelee na uongozi.